Ĩno njohi rĩ, na iyo naguo tũrarĩ thogoto.
Ona na haha kĩanda kĩanyu githĩ hatikuĩtwo?
Eh.
Cousin ya Munya na ũrathikĩrĩra Kanyarĩ rĩ.
No ũcio ũngĩ ũtarĩ mũthike na ithe onake to njohi.
Ndĩrakĩrĩ kuo ira akĩrĩ njohi.
Nga thaa 5 kana thaa 7? Sawa. Haya.
Mathaa nĩ ma manazi wa manazi aca.
Tunaomba katika ile bodi yote inapeana license ya vilabu ifujwe, kukuwe na bodi ingine mpya, na tuitwe barasa wananchi, tukuje tujadiliane, tunataka vilabu ngapi katika hii center, ama hatutaki kilabu hata mmoja katika area yetu, watu wakae vile walivyo. Hiyo ndio tumesema. Thank you. Samuel Mungai.
Watu wote wahamishwe kabisa. Wale watakuja mpya tujue na wakina nani, na tunaitwa sisi wote ndio tujue tukubali ama tukatae. Niguo turenda.
Sawa sawa.
Muthenya wa umuthi. Na.
Uka nawe warie, uka kuja uongee.
Endelea kwa Kiswahili.
Mimi nataka niseme hizo pombe zote, hizo vilabu zote zifungwe. Hizo vilabu zote zifungwe, wawe wakiuziwa pesa pombe ya bei kali. Mwenye hana pesa anatulia, ana save pesa zake. Juu kukiuzwa ile pombe isiyo haramu, hawataweza kujinunulia. Sasa hii pombe ya pesa kidogo wanawekewa, wanaenda wanalewa, wanalewa vibaya, tena inanuka vibaya sana, unashindwa hiyo ni nini amekunywa. Tumenyamaza, tumenyamaza, tunaona watoto wetu ni kuisha wanaisha. Mmoja hata hajazikwa, mwingine amekufa na ni kuchapwa alichapwa.
Tunaweza pendekeza tuwe tunaitwa kwa public participation, tunahusishwa ndio wakati club inapewa license tunajua ni pombe gani watakuja kunukuza na ni masaa magani wanafaa kukua kwa ile nini, kwa ile club. Njĩtagwo Hana Wambui wa Wainaina.
Iwe chache kama mbili tatu hivi, na wale watengeneza pombe mbovu waondolewe hapa. Yes, hao yote the board to be the, I mean board imalizwe, tupewe board ingine na tuwe na investigation proper vile mambo inatendeka.